Hela yangu nimeweka hapo ndio mwisho wa maisha yangu.
Kwa hiyo mimi sikuonja, sikufurahia kustaafu kwangu.
Kuanzia muda huu popote walipo wakamatwe.
Mimi niliweka milioni 50 nikiinua mgongo changu sijaweza kukifaidi tokea nianze ku nani na nadai sasa milioni hizo za amana milioni 50, nadai hisa 190,000, nadai akiba milioni 1,400,000. Kwa hiyo nimeshindwa kujiendeleza kwa chochote. Kwa kweli mpaka sasa hivi kati wanaolia mimi ni mmoja wapo. Nina mama mgonjwa pale anatakiwa kwenda kutibiwa, nimeshindwa hata kumkatia kadi ya bima, anatakiwa kuwekewa pisimaka. Mimi mwenyewe nimeshaanza matatizo ya pressure na meza dawa kila siku. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, mimi ni mgonjwa, nimetibiwa hospitali zote za hapa Arusha, baadaye nimeenda kutibiwa hospitali za Dar es Salaam. Nimetibiwa Dar es Salaam hospitali ya Lugalo. Hospitali ya Lugalo baada ya kunitibu kwa kipindi cha mwaka mmoja, nimerudi kwenye appointment nikakuta daktari aliyekuwa ananitibu amepelekwa Darfur. Wakanirifaa Kairuki. Nimeenda Kairuki, nimetibiwa huko kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu. Mpaka sasa hivi hali yangu ni mbaya, ninaumwa, hela yangu nimewekeza hapa SACCOS. Tumejaribu kwenda kwa mwenyekiti wa chama chetu hapa mkoani sisi. Tumelia kilio chetu, tumerudi tukitaka kuonana na mkuu wetu wa mkoa, hatumpati, tunaambiwa nendeni huko juu kwa mrajisi. Mara nyingi nimejaribu kukanyaga ofisi ya mkuu wangu wa mkoa, kila nikifika hapo karani wake ananipandisha juu kwa mrajisi. Nawaambia kwa mrajisi ndiko ninakotoka, nakuja hapa chini kwa mkuu wangu. Hakutaka kunisikiliza hata mara moja. Ndugu waziri mwenye dhamana, mimi hapa nilipo ni mgonjwa. Hiyo hela yangu nimeweka hapo ndio mwisho wa maisha yangu. Nimekuona leo nimefarijika, ninahisi nikiipata hiyo hela yangu naweza kuendelea na matibabu vizuri pale Kairuki na ndio kupona kwangu labda. Ndugu waziri mwenye dhamana, umefika kwetu leo, tumeshukuru. Tumeamini kwamba Mungu yupo na anatenda. Tunakutegemea utupe neno la kutufariji na kutuondolea hata haya maradhi yanayotuzidi siku hadi siku.
Kuonja sikufurahia kustaafu kwangu. Kwa hiyo kazi niliyoifanya ilikuwa na ukienda ofisini unaambia njoo siku nyingine, unaenda pale hakuna kitu, hakuna mtu, ofisi imefungwa. Tukazungushwa hivi, baadaye tukaenda kumwona mkuu wa mkoa. Sasa ikawa hata ni kero kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akatushauri kwamba tuende polisi. Tukaenda polisi, wakaandikisha taarifa zetu, wakasema kwamba tuende wenyewe wataendelea kuchunguza kwamba wana nini hao watu ambao meneja pamoja na wenzake.
Namba ya wanachama wa mke wangu ilikuwa ni namba 697. Hisa zake ilikuwa ni shilingi 780,000, 780,000 hisa. Akiba 3,926,360. Jumla ni 4,706,360. Mheshimiwa Waziri, mimi kama msimamizi wa mirathi ninaomba nilipwe kiasi hicho.
Kwa hiyo wewe uliridhika kabisa kwamba zile hela zilitolewa kihalali kwa mujibu wa taratibu na hela zote ziko salama?
Ndiyo mkuu, maana
sasa ni nini kimetokea hawa hawajalipwa hela zao?
Kilichotokea sasa ni kwamba yule mdhamini alikuja kugeuka, hakuwa analetea, anarudisha tena hizo fedha kwenye chama.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani?
Tulichukua hatua ya kuchukua wale wakusanya madeni, tukapeleka orodha. Baada ya kufuatiliwa ndio akafungua, akaenda mahakamani, hapo mahakama ya nyumba, kwa sababu ya kuzuia vitu vyake visiuzwe. Ndio.
Akazuia. Baada ya kuzuia
Baada ya kuzuia ndio tayari kukawa na tatizo, na bahati mbaya mimi nikasimamishwa kazi.
kwa mambo yakaisha.
Kwa hiyo sijui mambo yanayoendelea huku ndani. Ndio.
Kwa hiyo ushirika sasa hivi unaonaje, ukoje?
Ushirika mimi sijui kinachoendelea kwa sababu nimesimamishwa kazi kwamba niwe nje ya ofisi.
Ili ungekuwepo ofisini ungekuwa umeshawalipa wote.
Nina imani kabisa kwamba ningeweza.
Kwa hiyo kwa viongozi wote waliokuwepo wakati huo, tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote za wanachama na walizokopa tunataka zirudi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo basi naagiza kama ifuatavyo. Mtu wa kwanza naagiza TAKUKURU na OCD, RSO, RCO. Nachoagiza mnisikilize. Wale waliokuwa viongozi wa ushirika wa mkoa waliwajibika kusimamia hii SACCOS, kuhakikisha kwamba inafanya kazi sawasawa na kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Kwa kokote waliko hao waliokuwa viongozi kuanzia sijui mwaka 2004 mpaka hadi 2015 watafutwe, wakamatwe na watoe maelezo hizi fedha zinarudi vipi. Hao ni watu wa kwanza. Mtu wa pili, kamati za mikopo zilizokuwa zinasimamia mikopo za SACCOS zote kuanzia walipoanza kutoa hizo hiyo mwaka 2012, 2013, 2014, wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kamati ya mikopo kuanzia muda huu popote walipo wakamatwe. Tatu, kamati ya usimamizi wa SACCOS, kamati ya usimamizi ya SACCOS iliyokuwepo kipindi chote hiki ilishindwa kusimamia hii SACCOS mpaka wakafanya vitu vya ajabu, wakaiba fedha zote. Na agiza wote popote walipo, haiwezekani wanachama waendelee kuwepo, wanahangaika wanachama huku wao wanakula maisha. Wote popote walipo wakamatwe, wawekwe ndani. Nne, bodi nzima, bodi ya SACCOS ya kurugenzi ya Arusha iliyokuwepo kipindi hicho, achana na hii ya sasa hivi, wote waliokuwa ni wajumbe wa bodi wote wakamatwe. Wote wafanye nini? Wakamatwe. Tunachohitaji kutoka kwao, fedha zote zirudi. Fedha zifanye nini? Yaani hata leo wakirudisha hizo hela hatutaendelea sisi na kesi. Sisi tunataka hela zetu zote zirudi. Lakini kuna huyu mwanachama anaitwa Zainabu Nasor. Yuko wapi? Huyu ndio mwanachama aliyetumika kukopa hela, ndiye aliyetumika kuanzisha vikundi hewa, ndiye aliyechukua hela wakishirikiana na bodi na watendaji wa ushirika. Wote wakamatwe, na huyu naye atafutwe kokote aliko, akamatwa awekwe ndani. Ili rekodi zikae vizuri, hawa ambao nitasoma wawepo kwenye listi. Wa kwanza ni yule aliyekuwa mwenyekiti Dr. Freedom Makiago, akamatwe mara moja. Msiniambie sijui ana dhamana, nimesema akamatwe. Wa pili Gasto Gaspar Kanyalita, si ndio? Alikuwa makamu mwenyekiti, akamatwe. Watatu Christina Sumaye, yule pale. Kutoka hapa ni halali yenu hapa, hatakiwi hata kurudi nyumbani.
Hapa hapa ni halali yenu. Wanne, Andrea Sekidio alikuwa mjumbe yule pale, si yupo? Hayupo, akamatwe. Watano, Josefu Kahanwa. Wa sita, Mwanahamisi Gembe. Yuko wapi Mwanahamisi? Atafutwe. Wa saba, Adija Omari. Wote wakamatwe. Kamati ya usimamizi naambiwa majawapo ya waliokuwepo katika hicho kipindi, Mwanahawa Kombo akamatwe, Samuel Mushi, Astomini Changa, ni Changa si ndio? Changa huyu alikuwa mjumbe, wakamatwe. Watendaji, Edita Malei alikuwa karani, ndio yuko ndio yule. Haya, halali yetu leo hapa. Wa pili, Christina Sumae, halali yetu. Na huyu Zainabu Nasor na wengine nilioagiza wote lazima wakamatwe. Sasa ili muwe na uhakika, vikundi vilivyokopa ambao majina yao yatakuwa yameandikwa mle, viwe vikundi hewa, viwe vikundi vipo, wale ambao wameandikwa mle, viongozi wa hivyo vikundi wote wakamatwe. Kama hawataki kukamatwa, warudishe hela zetu haraka. Tumeelewana? Hawa wote nataka nihakikishe kwamba wote wanakamatwa. Na wala sitaki kusikia mtu anasema tunasubiri rufaa ya waziri. Nilishaitoa miezi miwili iliyopita. Nilisema wote warudishe hela. Sasa hivi miezi miwili imepita, hakuna hela zilizorudi. Mpaka nimelazimika kuja mwenyewe. Tunataka hela zote zirudi. Na hatutaki, hatutaweza kuendesha ushirika kwa namna hii. Ushirika, wanachama wote wana matumaini yao. Sasa fedha haziwezi kuchukuliwa zikaenda zikatumika kwa maslahi binafsi, kwa maslahi ya wachache, wanachama walio wengi wakaendelea kupata shida. Rais wetu mpendwa ametuambia ni rais wa wanyonge, anatetea wanyonge. Hapa wanyonge wanapata shida. Lazima wanyonge wengi, wanyonge wote waangaliwe. Kila mwanachama haki yake lazima ipatikane. Na naagiza bodi iliyopo madarakani, nataka taarifa ya kumbukumbu zote zikae vizuri. Kila mwanachama akiba zake kiasi gani, hisa zake ni ngapi, anazodai ni shilingi ngapi, zote zikae vizuri. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo viongozi, makamanda, hatutaki kesi hizi zichukue sijui miezi mingapi. Hapa tunachohitaji ni hela. Mtu ana gari, ana nyumba, sijui ana ardhi, ana kiwanda, ana mashamba, yote yachukuliwe, mengine yatajulikana huko. Swala kusema sijui nini na nini yatajulikana mbele ya safari. Kwanza virudishwe vyote, vikamatwe vyote. Tumeelewana? Na ili hela hizi zirudi wanachama wazipate, tuwafungulie kesi kwa sheria ya uhujumu uchumi. Hiyo haina dhamana. Mkienda kwenye kesi ya jinai watatuendesha. Kesi ni uhujumu uchumi. Wamehujumu hela za wanachama, chama kinadaiwa zaidi ya bilioni 2.4. Hawa wote ni halali yenu kuanzia muda huu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wote na nyinyi ambao mko madarakani, mmechaguliwa ili muwahudumie wanachama.